Shalom, shalom. Unayenitazama popote pale ulipo, nataka nikupatie neno la kinabii la tarehe 1 mwezi wa 11. 11, ukijaribu kuigawa mara tatu, yani unapata 1 1 1. Sasa kinabii maana yake ni kwamba ni Alfa na Omega, lakini unapata Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mimi nitaka nikushirikishe kitu kimoja au nikukumbushe kitu kimoja kwamba mwezi huu ni mwezi wa kitu cha kumtumikia Mungu. So kama unaelewa kwamba 11 pia ina maana kibiblia. Wanafunzi walikuwa 12 waliofanya kazi pamoja na Kristo. Ila watu wengi huwa mnaamini kwamba Yuda alienda motoni. Si kweli. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utakuta kuna viti 12 na utakuta mitume 12. Ila waliofanya kazi duniani walikuwa 11. Lakini pia nitazama kama utakuwa ni msomaji mzuri wa Biblia, kuna mwingine aliandaliwa baada ya Yuda kutoka. Ila tunaona baadhi yao waliofanya huduma ndio tunaowaona. Ila kwa uelewa wangu sasa, mitume ambao walisimama na kazi ya Mungu ni 11. Kwa kuna connections mwezi wa 11 na watu wa Mungu ambao walioitwa na wakateuliwa. Maana Biblia inasema walioitwa ni wengi, ila walioteuliwa yani walioteuliwa ni wachache. Sasa neno la kinabii nasema hivi, kuna huyu mwanamke ambaye aliyemsaidia Elisha, kuna kitu ambacho alifanya. Utaangalia Elisha alikuwa na njaa, alikuwa jiwezi, hali ilikuwa ni mbaya. Lakini maandiko anasema katika Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake wa 10 anasema basi akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe pana mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwambia niletee, akamwambia, akamwita, akamwambia niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Sasa ukiendelea chini utaona ilikuwa ni ngumu ile mwanamke atoe kile chakula, lakini ilimlazimu atoe, abaki bila kitu ili mtumishi wa Mungu apate kitu. Sasa ukiangalia Kumbukumbu la Torati 1:2 na 3 unapata neno la kinabii. 3 anasema ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 na siku ya kwanza. Siku ya kwanza ni maana yake leo, siku ya kwanza. Biblia inasemaje? Anasema hivi, mwezi Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana kuwaamuru. Kwa hiyo Mungu alichonituma niseme nawe ili upate baraka, mtumikie Mungu. Na kuna baraka kubwa au kuna siri kubwa katika kumtumikia Mungu. Ninakuombea Mungu akuinue, Mungu akuangaze nuru uso wake. Mwezi wa 11 ukiwa ni mwezi wa baraka, ukiwa ni mwezi wa matumaini, ukiwa ni mwezi wa ushindi, ukiwa ni mwezi wa majibu. Lakini pia usisahau kumtumikia Mungu, usisahau kufanya maagizo yake. Pokea kushinda, pokea kibali, pokea neema, pokea kusonga mbele. Zaidi ya yote, nina imani kabisa kuna mahali unaenda na kuna mahali umetoka, kuna mahali ulipo, lakini Mungu anakujua tofauti na usipojijua. Shalom, shalom. Prophet Mlokozi, mtoto wa Sion, chini ya baba yangu Prophet Frank Julius Kilawa. I love you.